So usitutishe ati.
Ladies and gentlemen, Kithure Kindiki is in trouble. Why am I saying that? UDA members, President William Ruto is threatened by the secret relationship that is going on between Rigathi Gachagua and Kithure Kindiki.
Huyu profesa pia mimi nashukuru yeye. Siku rais alikuwa anatafuta running mate, kaona mimi natosha na profesa natosha.
Juzi wakati Rigathi Gachagua alikuwa na launch party yake, vijana wakajitokeza pale wakavuruga mkutano. Mmoja kati ya wale watu ambao walikemea kile kitendo ni Kindiki ambaye alipost kwenye social media zake na kusema kwamba tusivuruge mkutano wa watu. Nchi hii inafaa kukuwa nchi yenye demokrasi na pia the future generation ambayo inakuja inafaa kuona kwamba nchi hii ina viongozi wazuri. Alright. Now, kando na hiyo, ukiangalia siasa ama maongezi ya Rigathi Gachagua kwa makini, hakuna siku ambayo utaona Rigathi Gachagua akimwattack Kindiki. Alright. Ladies and gentlemen, there is something that happened yesterday that we want to talk about. Na hii ni kitu ambayo ilifanyika kule State House. But before we get there, labda nikuombe kwamba subscribe kwenye channel hii, na tayari kama umesubscribe, like hii video kwa sababu utakuwa umenisupport sana, na pia nichukue nafasi hii nikupe story ya huyu mwanadada ambaye kwa majina anaitwa Cynthia. Alikuja kwangu na akaniambia, Madini, wewe ni mtu ambaye una familia na naomba uongee na familia yako, uambie matatizo yangu, naomba msaada. Ladies and gentlemen, naomba uchukue dakika zako mbili kuangalia video hii, then we come back.
Cynthia Muyesu, nilikuwa nimeolewa, tukaishi na bwanangu, tukakuja tukabarikiwa na huyu mtoto mwenye mnamuona hapa, huyu msichana. Tukaishi vizuri, tukakuja tukabarikiwa na aka kijana kenye mnaona nimebeba aka. Tukaendelea tu kuishi vizuri na mzee wangu, ikafika mahali kazi ikaisha. Mzee kazi kuisha, tukaendelea tu kuishi na hiyo maisha tu, tukaanza tu kuteseka. Nikakuja nikashika mimba ingine. Mzee venye alikuja kujua ikiwa na miezi 3, mzee akanitoroka, akaenda. Nikabaki na watoto wangu wenye mnawaona tu hivi na hii mimba. Siwezi enda kibarua, siwezi fulia mtu, sina kazi, sina pesa, sina chochote. Majirani wananisaidia chakula, mpaka wamefika mahali wamechoka, wakaamua kunichangia pesa. Nikarudi mashinani. Kufika mashinani, sina wazazi huku, sina nyumba, sina pa kukaa. Nikakutana tu na jirani mwema tu, akanipatia kaka nyumba kenye mnaona hapa, tunakaa ndani, lakini bado kananyesha. Hatuna hata mattress. Mattress tuliuza juu ya landlord kutusumbua na rent. Sasa niko tu hapa naishi kwa hii nyumba, hatuna hata chakula, sina mbele wala nyuma. Watoto wangu wanateseka, huyu haendi shule, huyu mwingine mdogo nafaa kunywa maziwa na hakuna hata maziwa, sina hata hiyo shilingi. Mimi mwenyewe nateseka. Hata mwenye nyumba amesema amenipea wiki 2, nilikuwa nimejipanga tafuta mahali pa kuenda. Naomba tu mnisaidie, mnisaidie tu na huyu mtoto aweze kuenda shule, nisaidie tu. Watoto wangu hawana hata chakula, hawana hata mavazi. Mwenye mnaniona tu na hiyo ujauzito, nashindwa nifanye aje, nitoe ama nifanye aje? Mnisaidie tu, naomba usaidizi, naomba.
Now, Cynthia ana matatizo as you can see. Kwa bahati mbaya mume wake alimtoka na amebaki ni mjamzito, ako na watoto wawili na pia sasa hivi anatarajia mwingine vile umeona. So ladies and gentlemen, mimi nilikuja kwenu nikawaomba tumpe msaada na tulikuwa tumeanza kufanya challenge ya 200 Kenyan shillings kwa hiyo namba ambayo imeandikwa hapo ili tuone vile tutamsaidia Cynthia. Alright, ladies and gentlemen, ukichukua nafasi yako dakika mbili kumhurumia na kumsaidia huyu mwanamke, naamini Mwenyezi Mungu pia atafanya mambo yake kwa maisha yako. Now, back to our discussion of today. Ladies and gentlemen, something happened yesterday, all right? Now, na nitakusomea moja baada ya nyingine na nataka uelewe kiundani zaidi. Kithure Kindiki arrived at his home in Tharaka Nithi yesterday at around 7:30 p.m. Before he could settle in, Felix Koskei, who is the head of the public services, called him to be at State House by 9:30 p.m. Aware that Oscar Sudi and FAROUK Kibet would question him about the condemning Gachagua's statement.
either in writing or through presser. Kindiki was forced to issue a statement on his way back from home. All right. But when Kindiki arrived at State House, where a secret meeting took place, he found FAROUK Kibet, Josphat Nanok, Kimani Ichung'wah, Felix Koskei, Nderitu Mureithi, Kato Ole Metito, Oscar Sudi, and Foreign Affairs PS Korir Sing'oei, I think anaitwaga hivyo. And the message he left with is that Ruto is very angry and unhappy. Alright, so nikianza kwa kukwambia kwamba Kindiki is in trouble, now I hope unanielewa ni kwa sababu gani. Na nikikwambia kwamba William Ruto is threatened, I hope now unanielewa ni kwa sababu gani nasema kitu kama hicho. Ladies and gentlemen, ukiangalia vizuri kuna statement ambayo Rigathi Gachagua alitoa akasema kwamba yeye kwanza alisema kwamba anapenda sana ufanyikazi wa Kindiki, na alisema vizuri kwamba ni mtu ambaye yuko so determined, yani ni mtu ambaye akisema kwamba anataka kufanya kitu fulani lazima mwisho wa siku afanye hiyo kitu. Alright? Achana na hiyo, kuna kipindi pia Rigathi Gachagua alimuita Kindiki mbele ya watu na akasema kwamba anamshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye yeye na Kindiki wote walikuwa suitable to be running mate wa William Ruto, lakini waliketi chini akamwongelesha, akamkubalia, akamwambia kwamba wewe sawa, nenda, yeye atatafutiwa sehemu nyingine pa kukaa. Ladies and gentlemen, nataka watch clip hizi mbili then we come back.
Especially our son Professor Kindiki. Wewe ng'ang'ana na hii watu professor, wewe wanajali. I mean, and I want to really say, ministers and PSs, adopt the Kindiki style of management. That once you focus on what you want to do, nothing can stop you. And I am really, Your Excellency, very impressed by the Kindiki style of management. Akiamua ni hapa. Huyu profesa pia mimi nashukuru yeye. Siku rais alikuwa anatafuta running mate, kaona mimi natosha na profesa natosha, akakuwa pale amekwama. Mimi ni mchapakazi, profesa ni mchapakazi. Mimi ni mwaminifu, profesa ni mwaminifu. Tumekwama karibu 17 hours. Akatuambia tukae chini na profesa, tukaongea, nikamwambia profesa, sasa kimiaka mimi ni mzee kidogo, so wewe niwachie mimi niendelee, na wewe tukipata upatiwe ingine kubwa. Ilifanyika haikufanyika? Kwa hivyo mimi nashukuru profesa kwa kuniwachia, na wewe profesa, wewe jipange karibu na rais na mimi, wewe ni kijana, mbele iko sawa.
Now, ladies and gentlemen, kwa hii kitu ambacho kilifanyika jana, umeona vizuri sana FAROUK Kibet, wakina Oscar Sudi and the rest walimsummon na wakamuita Kindiki aende pale State House. Ni kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea kwenye siasa, Kindiki ni mtu mwenye hajakuwa akicomment vitu vingi sana. Kindiki ni mtu ambaye hajakuwa akizungumzia mambo mengi ambayo labda tuseme Rigathi Gachagua anazungumzia kule Mount Kenya. Lakini sasa hivi imefika point ambayo wanamforce Kindiki kufanya hivi vitu so that watu wa Mount Kenya wanaweza kaa chini waone kwamba Kindiki ni mtu ambaye ameside na William Ruto na ni mtu ambaye anamsupport William Ruto. Alright. Ladies and gentlemen, sitakosea nikisema kwamba kuna secret relationship ambayo iko kati ya Kindiki na Rigathi Gachagua. Ni kwa nini nasema kitu kama hiyo? Wakati Rigathi Gachagua anakosoa serikali kuu, wakati Rigathi Gachagua anasema haya mambo yote amekuwa akisema kuhusu serikali kuu, watu wamekuwa wakimuita Kindiki yes man, lakini hatujawahi kumwona Rigathi Gachagua hata siku moja ambayo tuseme kwamba labda amesimama mbele ya watu na kuanza kumkosoa Kindiki na kuanza kuongea mambo mabaya kuhusu Kindiki. Ni kwa sababu gani? It's because hawa watu kuna vile wanajuana, kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya hawa watu wawili ambavyo tunaweza tukasema kwamba sisi hatuwezi tukajua na hatuwezi tukaambiwa, kwa sababu hawa ni watu wawili ambao wamekuwa kwenye same position na wanatoka wote ni watu ambao wanatoka kule Mount Kenya, alright? Now ukiangalia kwa makini speech ambazo Kindiki huwa anatoa kuhusu Rigathi Gachagua ama kuhusu siasa ya nchi hii, most of the time unakuta kwamba hayuko aggressive that much kwa mtu kama Rigathi Gachagua.
So usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu, just that.
And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets 5, so be it. If he gets how many days, so be it. Mimi nimekuwa naibu wa rais. Today is the 89th day in office. I am working as if this is it. Hakuna siku ingine, ni hii tu. That's how I'm working, because you don't know. We live and work by the grace of God. There was somebody in this office. Today is not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. William Ruto's objective is not to serve for 2 terms. It is to use the time that God will give him in office to bring transformative programs in 1, 2, 3 areas and then leave so that other people can come and take Kenya forward. As his principal assistant, that is my objective too, to support him. So msikuja kututisha na one term. Unajua kuna mambo inaendelea Kenya ya siasa, and there is nothing wrong with politics. Siasa ni mzuri. Sio lazima sisi zote tusikizane politically. People are free to hold different political opinions. Ile tu tunasema hatutaki uchochezi, hatutaki kugawanya wananchi, because we have been there before and we know how painful it is to incite the public against each other, to bring division, violence. Those politics of violence, division, incitement are old-fashioned politics. We must resist those politics as a country. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa kampeni ikifika tumenyana. Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa kampeni ikifika tumenyane. Wengine wamekuwa mawaziri, wengine wamekuwa vitu vingine. So everybody will account.
Alright? Na sasa hivi inasemekana kwamba kule State House William Ruto is not happy with Kindiki kwa sababu William Ruto ameanza kusense, ameanza kushuku, alright? Ameanza kuona ni kama kuna vile Kindiki ananyenyekea sana ikija kwa issue za Rigathi Gachagua, and that is why sasa hivi ukiangalia social media ya mtu kama Kindiki utapata ako na lot of post ambazo zina criticize Rigathi Gachagua. Juzi amezungumzia hiyo party ambayo Rigathi Gachagua ana launch na akasema vizuri kwamba kama mtu ana launch party yake, a launch party yake kwa asifanye party ambayo inaleta ukabila, alright? Afanye party ambayo itafanya siasa kwa in peace na vitu kama hivyo alizungumzia. Labda nikuchezee video hiyo uione, then we come back.
Wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Lakini wacha kusema hii ni chama ya kabila hii ama dini hii, kwa sababu utatenganisha wananchi. Sema hii ni chama ya Wakenya wote, ile ingine ikuwe ni ya Wakenya, alafu tu campaign. Wakati wa kampeni ikifika tumenyane. Wengine wamekuwa mawaziri, wengine wamekuwa vitu vingine. So everybody will account.
Now, ladies and gentlemen, kikubwa ambacho kimefanya watu wa UDA kumkasirikia Kindiki ni wakati ambao alikemea wale vijana ambao ilikuwa inasemekana kwamba walitumwa na serikali kuu kwenda kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua. Alright?
So it looks like wakina FAROUK Kibet walikaa chini wakaona huyu sisi tunafanya hivi, yeye anafanya vile. And I think that is why walimuita na kumwambia kwamba anafaa kumcondemn Rigathi GACHAGUA, na wakampatia message kwamba jue boss wake ambaye ni William Ruto is not happy with whatever he is doing and he is very angry. Ladies and gentlemen, what do we expect? Do we expect kumwona mtu kama KINDIKI pia kuanza kuwa na uhasama na William Ruto? Kwa sababu mtu ambaye anasemekana kwamba ni yes man wa William Ruto ni mtu ambaye kila mtu ana expect kwamba kitu kikubwa ambacho atakuwa anakifanya ni kumcriticize Rigathi GACHAGUA, lakini ukiangalia kwa makini hatuoni akifanya hivyo. Kwa hiyo ladies and gentlemen, mimi nakuachia comment section kwa hizi vitu ambavyo nimekuambia, kwa message hii ambayo nimekusomea ambayo ilikuwa imetoka kule State House, na inasemekana vizuri kwamba walimuita, walimsummon na wakamwambia kwamba anafaa kumcondemn Rigathi GACHAGUA. Labda tuseme KINDIKI ni mtu ambaye hapendi uhasama, hapendi vita, hapendi beef. Yeye ni mtu ambaye anafanya kazi yake, na kwa zile sifa ambazo zinaonekana na zinajulikana Rigathi GACHAGUA tayari alikuwa amempatia, inaonekana ni mtu ambaye hana ubaya na Rigathi GACHAGUA. Alright? So ladies and gentlemen, what do you think kwenye comment section ukiangalia hii story yote na vitu ambavyo vimefanyika na kitu ambacho watu wa UDA sasa hivi wanapigia vita, wewe utasemaje? Unaona ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa mbele? Ni kitu gani ambacho kitasemwa? Na kuachia comment section kwa nafasi yako uniambie what you think about KINDIKI. Hivi unaona future yake na William Ruto ikoje? Labda wakimaliza term hii, huenda hata term nyingine yeye pia akatolewa akakuwa impeached, you never know, kwa sababu William Ruto kitu kubwa ambacho anataka ni kupata kura za Mount Kenya, lakini pia akiona atazikosa zile kura za Mount Kenya, he can do anything. Okay, ladies and gentlemen, thank you very much for being a member of Madini Classic. Labda ni kuache na asante, tukutane kwenye next episode of the day. Bye bye.